Wewe naomba huko ufanyeje, uwe makini, maana wao marafiki zako siwaamini. Akasema mimi akapuuzia tu akaenda. Wakati anaenda, kumbe na kule alipokuwa anaenda kulikuwepo na kesi. Ndio baadaye nikamuita nikamwambia, wewe huko mimi nimesema usiende. Akasema, dada mimi naenda. Akasema hapana, wewe rudi humu ndani, utaenda baadaye. Na baba alivyokuwa ameenda, kumbe kule alipokuwa ameenda alikuwa ameiba hela. Kwa hiyo pale angeenda na mwenyewe angedumbukia humo kwenye kesi.
Angedumbukia kwenye kesi ya wizi wa hela, si ndio? Aliyeshinda kishawishi mwingine wiki hii? Ehe.
At my school, there were kids who were using rubber bands and paper to hurt people. Like they throw it in people's eyes and stuff like that. And one of them asked me to play with them, and I said no.
And you said no. That is cool. Mchezo wowote mbaya usiompendeza Mungu akasema hapana. Kushinda dhambi ni kuweza kusema hapana. Nani anajua kusema hapana? Kuna watu hawajui kusema hapana. Si mnajua eh? Kuna watu hawajui kusema hapana. Eti watanionaje mimi nikikataa? Nikaamua niende hivyo hivyo tu. Nilikuwa sitaki lakini nilienda hivyo hivyo tu kwa sababu hujui kusema hapana. Lakini Mkristo jasiri ni yule anaweza kusema hapana kwa dhambi, si ndio? Anasema hapana, si ndio jamani? Ndio tulichotafakari wiki iliyopita, si ndio? Bwana asifiwe. Wale tuliojaliwa midomo, Bwana asifiwe. Amen. Leo tunajifunza somo linalosema Ukristo na ulimwengu. Tuseme pamoja, Ukristo na ulimwengu. Pamoja, Ukristo na ulimwengu. Aha, kaka mwenye miwani naomba useme mwenyewe Ukristo na ulimwengu. Yes, you. Soma hapo. Kwa sauti tukusikie. Usiposema pamoja na wenzio utasema mwenyewe. Haya, up. Na unasimama mpe hiki kabisa. Ukristo na ulimwengu, mpe aseme mwenyewe kwa kusimama.
Ukristo na ulimwengu.
Tena.
Ukristo na ulimwengu.
Tena.
Ukristo na ulimwengu.
Amen. Nikisema tuseme wote na maana yake na wewe, si ndio jamani? Ukristo na nini? Na ulimwengu. Nikisema tuseme wote pamoja, nasema ni pamoja na mimi. Sema ni pamoja na mimi. Ehe, sasa kwa sababu kila mtu akifanya hiyo tabia yako, unadhani hapa litakuwa darasa? Kama wewe utaamua tukisema tuseme wewe useme, itakuwaje? Kutakuwa na darasa hapa? Kwa hiyo jinsi nzuri ya kuwa mwanafunzi mzuri ni kuwa active. Kile tunachosema tuseme wote, na wewe unafanyaje? Unasema. Leo somo letu linasemaje? Ukristo na ulimwengu. Wote wote, Ukristo na ulimwengu. Ukristo na ulimwengu. Haya, Yohana 17 mstari wa 14 hadi 16. Wasomaji wazuri wa Biblia wao wamefika pale, watusomee Yohana 17 14 hadi 16. Yohana 17 mstari wa 14 hadi 16. Yohana ni kitabu cha Injili. Yohana 17 14 hadi 16. Nani amefika? Ehe. Yohana 17 14 hadi 16. Simama please.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwa ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Nisivyo wa ulimwengu. Amen.
Makofi. Nani mwingine amefika? Nani mwingine amefika? Yohana 17 14 16. Haya, mpe Baraka nyuma hapo maiki atusomee. Wengine naomba tutulie, Dickson, hamia hapa.
Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Very good, makofi kwake. Maiki ni moja tunayo, kwa hiyo inakimbizwa. Aha, anasema ametupa sisi neno lake na aombi tuondolewe katika ulimwengu kwa sababu sisi si wa ulimwengu kama ambavyo yeye Yesu sio wa ulimwengu. Hayo ni maombi ya Yesu aliyoomba kwa ajili ya Wakristo au wale watu watakaomwamini baada ya yeye kuondoka duniani, okay? Ni maombi ya nani? Ya Yesu aliyotuombea sisi tutakaomwamini baada ya yeye kuondoka ulimwenguni. Anasema nimewapa neno lako, nimewapa neno lako. Wao si wa ulimwengu kama mimi ni wa ulimwengu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wenye midomo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Okay, sasa tutafakari Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Kwa sababu ya muda sitauliza kila swali alafu nikaacha mjibu. Uhusiano, tuseme Ukristo ni uhusiano. Wote tuseme Ukristo ni uhusiano. Aha, maana yake Ukristo kwa usahihi sio dini. Sio nini? Sio dini. Ukristo ni uhusiano wa unaojengwa kwa kumwamini na kumfuata Yesu Kristo kama yanenavyo maandiko. Ukristo ni uhusiano wa mtu na Mungu unaojengwa kwa kumwamini na kumfuata Yesu Kristo kama yanenavyo maandiko. Tafsiri nzuri ya neno Ukristo ni mfuasi wa Kristo. Ni mfuasi wa Kristo. Na ili uwe mfuasi wa Kristo unafanya vitu viwili. Unamwamini, alafu unamfuata kama yanenavyo maandiko. Tumeelewana? Ukristo ni uhusiano wa mtu na Mungu unaojengwa kwa kumwamini na kumfuata Yesu Kristo. Vitu viwili. Kwanza unamwamini Yesu Kristo kwamba kweli Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Alafu unafuata kitu cha pili kinachoitwa kumfuata. Kumfuata kama Bwana. Kumfuata kama Bwana. Yesu anakuwa Bwana pale tunapofanya kama anavyosema katika neno lake. Kuna andiko kwenye Biblia anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtendi yale nisemayo? Kwa nini ninyi mnaniita mimi Bwana Bwana lakini hamfanyi kama vile nisemavyo? Si ndio? Kwa hiyo unaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake ni unamwamini na kumfuata kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo kuna watu wakisikia hii definition, wakisikia hii maana ya Ukristo, watagundua wao sio Wakristo. Si ndio jamani? Watagundua wao sio Wakristo. Unaweza ukawa Mkristo dini, wewe unakuja tu kanisani na kutoka, lakini zoezi hili linaloitwa kumwamini na kumfuata Yesu ukawa hufanyi. Sasa wewe sio Mkristo, wewe ni mdini. Lakini Ukristo ni uhusiano. Lazima awepo mtu anayemwamini Yesu ili apatanishwe na Mungu. Lazima awepo mtu anayemwamini Yesu ili apatanishwe na Mungu. Je, wewe ni Mkristo? Si unajikagua jamani, eh? Jikague kimya kimya. Jipitie, jiangalie, jianalyze. Hivi mimi ni Mkristo? Namwamini Yesu? Namtii sasa na neno lake? Aha. Tuendelee. Kinachomtofautisha Mkristo na mlimwengu ni nini? Kinachomtofautisha mtu anayeitwa Mkristo na mtu ambaye yuko tu ulimwenguni sio Mkristo, anaitwa mlimwengu, ni imani katika neno la Mungu. Ni imani katika neno la Mungu. Kama huna imani katika neno la Mungu, basi huna tofauti na mtu yoyote mwingine ambaye bado hajamwamini Yesu. Kinachokutofautisha wewe Na mtu mwingine ambaye sio Mkristo ni imani ulionao katika neno la Mungu. Hilo neno linampa mtu kuwa na mtazamo wa maisha unaokubaliana na mpango wa Mungu. Neno la Mungu linakupa kuwa na mtazamo wa maisha unaokubaliana na mpango wa Mungu. Amen. Usiposikia kitu ninachosema, utanielewa nataka ufanye nini? Si ndio? Utaweza kujua ninachotaka ufanye pasipo mimi kusema neno lolote? Hapana. Na hivyo hivyo, pasipo kulisikia neno la Mungu huwezi kujua Mungu anataka nini na maisha yako. Kinachokupa mwanga wa kujua anachotaka Mungu na maisha yako ni neno lake. Ni neno. Tunalipata wapi neno la Mungu, Dickson? Tunalipata wapi neno la Mungu?
Kanisani. Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Neno la Mungu lipo kwenye Biblia. Biblia ni neno la nani? La Mungu. Baba, utapata shida. Tulia. Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa. Hiyo ni barua ya wazi. Sema Biblia ni barua ya wazi kutoka kwa Mungu kuja kwangu. Biblia ni barua ya wazi kutoka kwa Mungu kuja kwangu. Unaona sasa Mungu anasema na sisi kwa njia ya neno lake. Pasipo wewe kusikia hilo neno, hutajua kitu Mungu anataka wewe ufanye. Hilo neno la Mungu unalolisikia na kuliamini linakupa mtazamo wa maisha unaokubaliana na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Si ndio? Aha. Hilo neno la Mungu linakupa nuru inayokupa kuona katikati ya giza la ulimwengu. Sema giza la ulimwengu. Sema giza la ulimwengu. Ehe, hilo neno la Mungu ndilo linalokupa mwanga au nuru katikati ya giza la ulimwengu. Ulimwenguni kuna giza, mambo yasiyoonekana, mambo ambayo hayako wazi, yamejificha ficha. Kitakachokusaidia kuona kile Mungu anataka uone ni neno lake. Yesu anasema mimi nimewapa neno lako. Ametupa nini sisi? Yesu ametupa nini? Yesu ametupa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Are we together? Hallelujah. Biblia imetuambia Mkristo anaishi ulimwenguni lakini si wa ulimwengu. Inawezekana eh? Eti inawezekana ukawa unaishi ulimwenguni lakini wewe sio wa ulimwengu. Nani anadhani inawezekana? Ni Gloria peke yake. Na wewe, na wewe. I want from that. Yes. Ehe. Hebu niambie inawezekanaje Mkristo anaishi ulimwenguni lakini yeye sio wa ulimwengu?
Basically, to elaborate, what it means, I believe, is that a Christian, when they believe in God, they wouldn't get distracted by all the wonders of the world. They would concentrate on what is in the Word and what is in the Bible.
Anasema Mkristo, leta maiki. Mkristo anapoishi ulimwenguni hasumbuliwi na jinsi ya kidunia, ana focus kwenye neno la Mungu. Kinachoongoza maisha yake ni nini? Neno la Mungu, sio hali ya dunia, ni neno. Kwa hiyo kile kinachoongoza maisha yako si ndio kinachokutawala jamani? Kile kinachoongoza maisha yako si ndio kinachokutawala Aaron? Upo? Ehe, kinachoongoza maisha yako wewe ndio kinachokutawala, si ndio? Kwa kama wewe unaongozwa na neno la Mungu, wewe si wa ulimwengu. Yule anaoongozwa na jinsi ulimwengu unavyokwenda kwenda, huyo ni mlimwengu. Tuangalie tumesemaje? Tumesema hivi, Mkristo wa kweli haishi maisha yake kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Haishi maisha yake kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Kwamba ulimwengu ukiamua sasa hakuna kuvaa nguo na wewe uvai nguo. Mkristo wa kweli afanye hivyo. Mkristo wa kweli ulimwengu unapotapeli asemi na mimi natapeli. Ulimwengu unapoamua kuwa wezi na yeye asemi na kuwa mwizi.
Anaishi kwa kufuata uongozi wa neno la Mungu na Roho wa Mungu. Mkristo wa kweli anaishi kwa kufuata uongozi wa neno la Mungu na Roho wa Mungu. Kinacho determine jinsi anavyoishi kama Mkristo ni neno la Mungu. Kinachomfanya asiwe mwongo ni neno la Mungu. Kinachomfanya asiwe mzinzi ni neno la Mungu. Kinachomfanya asiwachukie watu wengine ni neno. Tumeelewana? Tumeelewana? Wakati dunia inaposema kwamba mpenda akupendaye na mchukia akuchukiaye, neno la Mungu linasema wapendeni wanaowaudhi na kuwaombea, si ndio? Mkristo wa kweli anaishi kipi? Kile cha Mungu, si ndio? Anawapenda wanaomuudhi na kumwombea, si ndio? Kwa hiyo Mkristo wa kweli haishi maisha yake kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Anaishi kwa kufuata uongozi wa neno na Roho wa Mungu. Yesu akasema, wao si wa ulimwengu kama mimi wanayeniamini na kunifuata nisivyo wa ulimwengu. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, sasa kama unataka kuwa Mkristo, kitakacho yaongoza maisha yako ni nini? Neno la Mungu. Mungu anasemaje katika neno lake? Na kitu cha kufurahisha ni kwamba neno la Mungu limebeba majibu yote ya maswali yetu. Sema yote. Yote. Kama utakuwa unasoma neno la Mungu utakuja uprove hichi kitu ninachokuambia. Neno la Mungu linabeba majibu ya maswali yako yote. Ukisema Mungu naomba uniongoze, ukimshirikisha Mungu tu jambo lako, atakuonyesha how to go about it. Mkristo anaishije ulimwenguni? Tumesema Mkristo wa kweli hafuatishi namna ya dunia hii ingawa anaishi duniani. Si ndivyo tulivyosema eh? Alafu tukasema Mkristo wa kweli anaishi kwa kiasi, haki na utauwa. Unajua nini kinachoitwa kiasi? Nani anajua kiasi? Si mnajua lile neno linalosema too much of anything is what? Is harmful, eh? Too much of anything is harmful, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kiasi. Kiasi ni kwamba ni balanced, maisha balanced. Sema balanced life. Sema balanced life. Ehe, kuna watu sasa wanaishi maisha ambayo sio balanced. Is too much on one thing na huku kwingine zero, sio? Si ndio? Kuna anayetafuta hela kwa gharama yoyote huku Mungu hana wala hana furaha, si ndio bwana? Kuna anaye, yani mahangaiko fulani hivi yasiyo na kiasi. Maisha ya Ukristo yanayoongozwa na neno la Mungu yanatupa kitu kinaitwa balanced life. Unajua jinsi ya kuishi kwa kiasi. Alafu yanatupa kuishi maisha ya haki. Sema haki. Sema haki. Haki kinyume chake? Kinyume cha haki? Kama umtendei mtu haki unamfanya nini? Unamwonea, si ndio? Ukristo wa kweli unapenda haki, haupendi kuonea watu. Okay? Ukristo wa kweli unatupa kitu kingine kinaitwa utauwa. Sema utauwa. Utauwa maana yake ni kumwogopa Mungu, kumcha Mungu, kumhofu Mungu. Ushaona watu wanafanya vitu akaulizwa, hivi hata umuogopi Mungu? Si mnawajuaga eh? Mtu anafanya kitu cha ajabu mpaka unajiuliza hivi hamuogopi hata Mungu? Si ndio jamani? Nasikia kuna wamama au unapiga mtoto mpaka anakata roho. Hamuogopi hata Mungu. Anatukana matusi mpaka jehanamu inashtuka. Humuogopi hata Mungu. Kumwogopa Mungu ni kwamba kila mahali ulipo unajua ndani yako kwamba Mungu ananiona. Mungu ananiona hapa nilipo. Mungu anasikia maneno ninayotamka. Mungu anaona mawazo ninayo waza. Okay? Kwa hiyo ukiwa mtu unayeishi kwa kufuata neno la Mungu, unapata hicho kitu kinachoitwa utauwa, hali ya kumwogopa Mungu katika maisha yako. Ufanye vituko ukiwa peke yako una mambo ya ajabu, alafu ukija public umenyooka kama mtukufu mmoja, mtoto mzuri wa Yesu, Ukiwa mwenyewe uko kwenye vificho na mawazo mabaya, unaangalia vitu vya ajabu kwenye simu, alafu ukitokeza mbele ya mzazi kama malaika aliyeshuka. Ala, we umuogopi Mungu? Umuogopi nani? Mtoto anayemuogopa Mungu wakati wote anajua Mungu ananiona. Mungu ananiona. Na imetupasa kumwogopa Mungu kuliko wanadamu. Sema imetupasa kumwogopa Mungu kuliko wanadamu. Kwa sababu cha Mungu mzee wala utasikia akikwambia sasa ndo kile kinakutokea. Utaona matokeo ya uovu wako katika maisha yako. Kinaendelea tu kukua huko ndani kitu kibaya, afu siku moja pap kinalipuka, wala uulizwi ni nini umefanya, maana hutahitaji kuulizwa. Maisha yako yatakuwa yanasema wewe umeenda nje ya mstari, si ndio? Halafu tumeambiwa Mkristo wa kweli amepewa uwezo wa kushinda ulimwengu. Hizo mistari ya Biblia wale wanaoandika iandikeni, alafu ukiwa nyumbani utaisoma uone ni kwa jinsi gani Mkristo wa kweli hafuatishi namna ya dunia hii. Alafu utaona ni kwa jinsi gani Mkristo wa kweli anaishi kwa kiasi, haki na utauwa. Alafu utaona ni kwa jinsi gani Mkristo wa kweli amepewa uwezo wa kuushinda ulimwengu. Sema nimepewa uwezo wa kuushinda ulimwengu. Nimepewa uwezo wa kuushinda ulimwengu. Ndiyo, ndani yako kuna nguvu ya kimungu inayotosha kukusaidia wewe kusema hapana kwa namna zote za kiulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ni nani anayetakiwa kumvuta mwingine? Ni Mkristo anayepaswa kumvuta mlimwengu aje kwa Mungu, au ni mlimwengu anayepaswa kumvuta Mkristo arudi ulimwenguni? Nani anayetakiwa kumvuta mwingine? Tuseme pamoja. Nani anayetakiwa mvute mwingine? Ni sisi Wakristo tunaotakiwa kuwavuta walimwengu na kuwaleta wapi? Kwa Mungu, si ndio? Na sio walimwengu kutuvuta na kuturudisha wapi? Si mnajua hicho kitu kinatokeaga, eh? Si ndio? Kinatokea. Kuna watu wanavutwa na walimwengu badala wao kuwavuta walimwengu. Who is influencing the other? Ni Christians influencing the world to influence sisi. Kuna jinsi tunaruhusu ulimwengu utu influence namna yake, staili zake, tukajikuta na sisi tunazifata badala wao kutufata sisi. Okay? Nani anayetakiwa kumvuta mwingine? Ni sisi Kristo tunaotakiwa kuvuta ulimwengu uje kwa Mungu, si ndio jamani? Ni sisi tunaopaswa kuwavuta waje kwa Mungu, sio ulimwengu tuvute sisi kurudi ulimwenguni. Kurudi ulimwenguni ni kupotea. Kuwavuta watu waje kwa Mungu ni kuwaponya. Okay. Kulingana na neno la Mungu ni Mkristo anayepaswa kumvuta mlimwengu aje kwa Mungu. Na jinsi ya kufanya, ya kwanza tumeambiwa ni kwa matendo yetu mema. Sema kwa matendo yetu mema. Yes, the way you live, jinsi unavyoishi, mtu mwingine atamani kuwa kama wewe, si ndio jamani? Kuna mtu hapa anatamani kuwa kama mimi? Yupo hata mmoja jamani? Au sina kitu ninachowavutia nilivyo? We Glory, eh? Hehe, uwe na maisha ambayo yanavuta wengine kutamani kuwa kama wewe kwa mwenendo wako, kwa matendo yako mema, kwa jinsi unavyompenda Mungu, kwa furaha ulionayo, si ndio jamani? Ukiwa na Yesu unakuwa full shangwe. Sema full shangwe. Yes, someone is taking care of you. Yupo Mungu anayekutunza. Kwa hiyo unakuwa full shangwe. Hata ukikutana na shida, unajua yupo Mungu atakayeingilia kati na kufanyaje na kunisaidia. Okay? Kwa njia ya kwanza ambayo tunatakiwa kuwavuta nayo walimwengu waje kwa Mungu ni kwa matendo yetu. Mathayo hiyo 5:14 hadi 16 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Halafu mstari wa 16 unasema watu wakiyaona matendo yenu mema wamtukuze Mungu Baba yenu wa mbinguni. Okay? Sawa?
Jinsi nyingine ya kuwavuta watu kwa Mungu ni kwa kuwahubiria ukuu wa Mungu wetu, ni kwa kuwahubiria ukuu wa Mungu wetu. Na huo ukuu wa Mungu unatakiwa uonekane katika maisha yetu, sio kwa maneno tu, sio kwa maneno tu. Onyesha ukuu wa Mungu wako kwa imani yako, jinsi unavyomwamini Mungu, jinsi unavyomtegemea Mungu, jinsi unavyomruhusu Mungu aonekane katika maisha yako. Unamhubiri Mungu sio kwa maneno tu, bali na kwa matendo pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale tunaosoma, kiwango tunachoweza kumwamini Mungu na neno lake kinatupa kitu kinaitwa sharp mind. Sema sharp mind. Yes, akili inayoelewa kwa haraka. Hiyo Mungu anakupa kama unaliamini neno lake. Endeni shuleni, angalieni wale watoto ambao wako serious na Mungu, mniambie akili zao zikoje. Wale wanaomwamini Mungu katika roho na kweli, nendeni mkawaangalie, mtaniambia akili zao zikoje. Wana ufahamu mkubwa zaidi ya sisi wengine ambao tutakuwa tunajivutavuta. Kusoma tu kitabu cha Tito wiki mbili tunaweza tusimalize, lakini wale wanaotafuta kumjua Mungu na neno lake, watoto ambao wako serious na ibada, wasiosumbua katika ibada, wanaotafuta kumjua Mungu, tukisema tumsifu Mungu wanamaanisha kwa mioyo yao kumsifu Mungu. Watafuteni muone jinsi walivyo na sharp mind. Sema sharp mind. Okay. Kwa hiyo hubiri ukuu wa Mungu kwa maneno na matendo. Kwa maneno na. Bwana asifiwe watoto wangu. Bwana asifiwe. Tupo pamoja. Tunaelewa na spidi kubwa. Naenda kwa spidi sana. Mnaelewa? Nisogee. Haya. Tunasema hali ikoje sasa? Hali ikoje? Je, ni sisi tunavutwa na walimwengu au ni sisi tunawavuta walimwengu? Hali ikoje?
Sisi tunawavuta walimwengu.
Dickson anasema ni sisi tunawavuta walimwengu. Wanaokubaliana naye? Wasiokubaliana naye? Aha. Nani anavuta mwingine?
Ulimwengu unatuvuta sisi.
Anasema hali ilivyo kwa sasa, ulimwengu unatuvuta sisi. Unatuvutaje? Unatuvutavutaje? Ehe, wewe wanza.
Unatuvuta kwa vitendo vibaya.
Unaingia huko, si ndio? Ehe, vitendo vibaya. Naomba maiki ifike kwa rafiki yangu nyuma. Ehe, ulimwengu unatuvutavutaje?
Kwa mziki ambao tunasikiliza.
Kwa mamiziki tunaosikiliza. Mwingine? Twende, Baraka unajibu. Mwingine? Ehe, mpe dada hapo. Wewe, sema. Ulimwengu unatuvutaje? Wote mna majibu.
Kwa kutokuzishika amri za Mungu kwa njia.
Kwa kuto kuzishika amri za Mungu na kuzitii, ulimwengu unatuvutaje? Mwingine? Kaka nyuma, mpe maiki huyo. Ehe, huyo hapo pembeni yako. Ulimwengu unatuvutaje?
Kwa kuangalia movie.
Kwa kuangalia movie zisizomtii Mungu, nadhani Mungu hakuoni. Nyingine? Ehe, kaka mwenye miwani na wewe jaribu, ulimwengu unatuvutaje?
Kwa kusikiliza mziki.
Miziki, sio kila mziki ni mbaya jamani. Si mnajua hicho kitu? Sio kila mziki tunaosikiliza ni mziki mbaya, lakini kuna miziki iliyobeba maudhui mabaya ambao hayamtukuzi Mungu. Hata Yesu angekuwa hapo usingesikiliza. Maiki iende nyuma hapo. Aha.
Wewe. Kwa kutosoma neno la Mungu.
Kwa kutokusoma neno la Mungu tunasoma mahadithi yale mabaya yasiyofaa. Ehe, na wewe?
Kwa kuiba.
Kwa kuiba, kufanya dhambi yoyote ile nyingine. Nani anataka kujaribu zaidi ya hao? Huku mbele leta maiki ije. Ehe. Glory.
Kwa kutumia madawa ya kulevya, bangi na ku.
Vilevi vya kila aina, si ndio bwana? Ehe, kwa kuingizwa kwenye vilevi. Umepata na wewe kingine, kiseme huko kwa sauti. Kutokusema neno la Mungu imeshasemwa. Stress.
Kwa kufuata mitindo ya ulimwengu huu. Sema kwa kufuata mitindo ya maisha ya ulimwengu isiyomtii Mungu. Yes. Je, ni Mkristo anayemvuta mlimwengu aje kwa Mungu au ni mlimwengu amemrudisha Mkristo duniani? Na ni mlango gani unaotumika kuwarudisha Wakristo duniani? Tumesema ni kufuatisha namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni mitindo ya maisha yasiyompendeza Mungu. Sema mitindo ya maisha yasiyompendeza Mungu. Hiyo sikusaidii kukwambia, hata wewe unajua. Si unajua jamani? Si mnajua mitindo ya maisha yasiyompendeza Mungu? Ehe, ipo mingi tu, kwa nywele, vitu vingi tunavyofanya, maneno tunayotumia, mahali tunapoenda, tunapopenda kutembelea, mambo tunayofanya, mambo tunayokutana nayo kila siku, yapo mengi, ikiwepo mitandao ya kijamii, jinsi tunavyoitumia. Kuna watu wanaandika ma-comment huko kwenye mtandao wa kijamii Kristo, lakini comment yanam jina lililoko hapo zuri taka silo zuri, halafu ukisoma comment unashtuka. Nimemtumia kama mfano, sio kwamba yeye amefanya hivyo, nimetumia tu kama mfano. Kwa majina mazuri ya watoto wa Mungu, lakini comments wanazoziweka kwenye mitandao ya kijamii unaogopa kama huyo hata aliwahi kusikia neno la Mungu hata likitamkwa mahali kwa bahati mbaya. Lakini ni majina mazuri ya Wakristo waliokwisha kurudishwa ulimwenguni. Warumi 12:1 na 2, naomba mtu afungue huo mstari. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wasomaji wangu wazuri wa Biblia tuwe tumesha pale. Warumi ni kitabu cha Injili. Warumi ni kitabu cha nini? Cha waraka. 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Nimeambiwa msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia. Sema tugeuzwe nia. Sema tugeuzwe nia. Ehe. Biblia ya Kiingereza inasema renew. Let your mind be renewed. Let your mind be renewed. Yani the way you think, ubadilike jinsi unavyofikiri. Tumeelewana eh? Ubadilishe jinsi unavyofikiri. Ubadilishe jinsi unavyofikiri. Acha neno la Mungu likubadilishe jinsi unavyofanyaje, unavyofikiri. Ndio maana ya kusema mgeuzwe nia zenu. Neno la Mungu likubadilishe jinsi unavyofikiri, upate kujua yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo kufuatisha namna ya dunia hii ni kufuata mitindo ya maisha yasiyompendeza Mungu. Swali, unadhani ni mitindo ipi ya maisha tulionayo Wakristo wa leo ambayo haimpendezi Mungu? Ipo mingi tu. Ipo mingi tu. Si ndio jamani? Ipo mingi tu. Kuna mtu anataka kutaja mmoja? Mitindo ya maisha. Ulevi ni mtindo wa maisha usiompendeza Mungu. Uzinzi ni mtindo wa maisha usiompendeza Mungu. Uongo ni mtindo wa maisha usiompendeza Mungu. Uuni wa kila aina ni mtindo wa maisha usiompendeza Mungu. Mavazi yanayotuacha uchi yasiyo na heshima ni mtindo wa maisha usiompendeza Mungu. Yaani kuna mingi mitindo ya maisha. Ipo mingi, naenda haraka kwa sababu ya muda. Okay, tunasogea. Je, inawezekana kuishi maisha ya Ukristo ya kumpendeza Mungu katika ulimwengu huu? Inawezekana? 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 Kwa pamoja inawezekana endapo tutaruhusu Mind zetu ziwe renewed by the word of God. Kama tutaruhusu jinsi yetu ya kufikiri igeuzwe kwa njia ya neno la Mungu. Kuna mtu nitamuuliza nilichosema cha mwisho afu atashindwa. Aise, nitakupa maiki uanze kufundisha. Nimesema hivi, inawezekana kuishi maisha ya Ukristo ya kumpendeza Mungu katika ulimwengu huu endapo tutaruhusu jinsi yetu ya kufikiri igeuzwe kwa njia ya neno la Mungu. Nini kinachoweza kugeuza jinsi yako ya kufikiri? Sema ni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Shetani kwa kujua jinsi ambavyo ni muhimu kugeuzwa jinsi yetu ya kufikiri, amefanya watu wengi sana wawe wavivu wa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo wana fikra mgando. When it comes to spiritual issues, watu wana fikra mgando. Sema fikra mgando. Sema vizuri, fikra mgando. Ehe, hiyo ni fikra ambayo haina Mungu ndani yake. Unafikiri tu mambo kwa jinsi ya hivi unavyovionaona, kwa sababu hujaingiza nguvu ya neno la Mungu ndani yako ili igeuze jinsi yako ya kufikiri. Okay? Watu wanakuwa butu, unaona wanaongea vitu laini sana, juu juu sana, kwa sababu hawaelewi. Na kwa nini hawaelewi? Kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Kwa hiyo jinsi yao ya kufikiri haina tofauti kabisa na jinsi ya walimwengu ya kufikiri. Wana majina mazuri ya Kikristo, lakini wana jinsi isiyo sawa ya kufikiri. Kwa nini? Hawalitafakari neno la Mungu. Tupo pamoja? Tunasema ndio kwa kukubali neno la Mungu litugeuze njia zetu. Let the word of God renew your mind. Your body follows your mind. Where your mind goes, your body follows. Sasa jinsi unavyofikiri ndicho kitu kinachoyaongoza maisha yako. Jinsi unavyofikiri ndicho kitu kinachoongoza nini? Maisha yako. Kwa hiyo hutakaa ufike juu zaidi ya jinsi unavyofikiri. Yaani level yako ya kufikiri ndio itakuwa level yako ya maisha. Kwa hiyo kama unafikiri kidogo, ujue na maisha yako yatakuwa level ya chini pia. Watu wanaofikiri vizuri zaidi wanakuwa na maisha ya juu zaidi. Sawa? Kwa hiyo your body follows your mind. Sawa? Mwili wako huo unafuata fikra zako. Mwili wako huo unafuata nini? Ehe, jinsi utakavyofikiri na mwili wako ndivyo utakavyofuata. Sasa hivi tunaweza kuona umenyanyuka ukaelekea nje. Nini kilichoanza? Fikra au mwili? Ehe, umefikiria uko ndani, ngoja nyanyuke zangu bwana nitoke hapo. Tunakuona huyo mtu moto. Uongei na mtu. Kwa mwili unafuata fikra zako, si ndio? Kwa kiwango cha neno la Mungu unachokijaza katika fikra zako kita influence mwili wako. Kiwango cha neno la Mungu utakachojaza katika moyo wako, mind yako, kitakuinfluence jinsi unavyofikiri na kita influence matendo yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifikiri zaidi neno la Mungu utaishi kufuatana na neno la Mungu. Ukifikiri zaidi kuhusu mambo ya kidunia utaishi kufuatana na mambo ya kidunia. Huwezi kuishi tofauti na fikra zako. Sema mtu hawezi kuishi tofauti na fikra zake. Yes, huwezi kuishi tofauti na fikra zako. Kiwango chako cha kufikiri ndicho kiwango chako cha kuishi. Kile unachokipa nafasi zaidi ndani ya moyo wako ndicho kinachotawala maisha yako. Kile unachokipa nafasi zaidi. Kuna watu wanasema ninateseka sana na roho fulani. Umesikia hiyo eh? Wanasema ninateswa sana na roho ya kitu fulani. Viko vingi anyway, acha nisitumie hata mfano mmoja. Lakini ukiangalia, ukimfuatilia, utagundua mawazo yake mengi sana yamefocus kwenye hicho anachosema ni roho inayomsumbua. Si ndio jamani? Kile anachokitafakari sana muda mwingi ndicho kitakachokusumbua. Kile unachokifikiria, unaangalia mamuvi ya mapenzi, ngono, alafu unasema eti roho ya uzinzi inanisumbua sana.
Ulitaka ipi kusumbua wakati ndio unayo concentrate kuitafakari, ndio unayofuatilia kwenye movie, ndio unaopoteza muda mwingi kukaa hapo kuangalia mambo yasiyokujenga? Si ni ndio? Kile unachokiangalia na kukifuatilia kwa karibu na kukifikiria muda mrefu ndicho kitakachokutesa, ndicho kitakachokutesa au kitakujenga au kitakubomoa. Okay? Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha yako ambayo tumesema ni balanced, jaza moyo wako neno la nani? La Mungu. Vinginevyo wewe angalia movie za ajabu, utaota na mandoto ya kutisha usiku, kumbe wewe ndo kazi unaofanyaga. Umejaza makorokoro ndani ya moyo, maroho sijui ya mnasema gods of the sun, sijui gods of the wind, sijui gods of, alafu unaanza kuota unakimbizwa na hiyo mamiungu ya giza, unaanza kuweuka. Sema kuweuka. Aha, alafu unasema oh, nina nini hiyo roho inanitesa. Si ndio ulioko unaipalilia ndani ya moyo wako? Ukiipalilia inakuwa, inaota, inazaa matunda. Kwa hiyo kama ni jambo zuri umeliweka, utazaa matunda mazuri. Kama ni jambo baya umeliweka, utazaa mambo mabaya. Tunasema yaangalie maisha yako kutokea upande chanya. Yaangalie maisha yako kutokea upande chanya. Ukiwaza mambo hasi, utaishi kwa mtazamo hasi. Mnajua what is hasi? Hasi ni negative na chanya ni positive. Okay? Sasa tunasema yaangalie maisha yako kutokea upande chanya, tunasema think positive. Okay? Kwa ule mfano wa glasi ya maji nusu, half full or half empty. Mnaujua ule mfano? Wale watu wanaofikiri kutoka upande hasi, ukileta glasi ya maji ambayo iko nusu, anasema it is half empty. Iko nusu kwenda kwenye kutokuwepo, si ndio? Lakini wale wanaowaza chanya wanaona it is half full, inaelekea kufanyaje? Kujaa, si ndio? Kwa hiyo wewe mtazamo wako wa maisha unapaswa kuwa ule unaoona kwenda positive side, so from negative side. Ukiumwa usiseme mimi ni mgonjwa sana, mimi ni mgonjwa sana. Sema mimi ni mzima, huu ugonjwa na upiga vita. Fight the disease, be healthy. Amen. Yaani angalia vitu kutokea upande mzuri. Hii hesabu ni ngumu jamani, ni ngumu. Sema hesabu ni rahisi, hii naiweza. Kwani walioiweza ni kina nani ili wewe ushindwe jamani? Ni kweli ni ngumu? Ni mtazamo. Angalia kutokea upande chanya. Ukiwaza mambo hasi utaishi mtazamo hasi. Ukiwaza mambo chanya utaishi kwa mtazamo chanya. Tazama mambo kutokea upande chanya. Angalia mambo kutokea upande chanya. Furahia mafanikio kidogo, shangilia sana. Siku moja nilienda kwenye bonanza la mpira hapo Feza Girls hapo. Mtoto wangu alikuwa kwenye timu ambayo kwa kweli ilikuwa haifanyi vizuri. Ilikuwa haifanyi vizuri, lakini walinifurahisha shangwe walizokuwa nazo wale washikaji. Yaani wanafungwa lakini wao ndo yaani wao walijipa raha mwanzo mwisho. Unajua walikuja kupewa zawadi ya nini? Sema ya timu iliyoshangilia vizuri. Walishinda kwenye kushangilia. Kwa hiyo jifunze kushangilia mafanikio yako hata kama ni madogo. Ndivyo utakavyofikia mafanikio makubwa. Lakini hata kile kidogo ulichonacho hufurahi, unaangalia vitu from negative side. Yaani nimepata tu 62. Kuna waliopata 0. Sasa kwa nini ushangilie wewe 62 yote? Umefaulu sana. Ukiona hivyo unasema next time hapa naenda kupiga 70. Mtihani ujao bwana, yaani nimefanya vizuri nimepata 70, ujao napata 80, si ndio? Sasa shida ya kuangalia vitu from negative side, ukipata hata 62 unalalamika. Ukipata 30 unalalamika. 90 unalalamika. Angalia maisha kutokea upande chanya. Yashangilie mafanikio yako kwa imani ukijua kwamba unafanyaje. Sema ninapanda. Sema ninapanda. Bwana asifiwe. Okay, Wafilipi 4:8, huo mstari naomba utafutwe, tutausoma wa mwisho. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Kwenye kitabu hicho cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 tumeambiwa mambo yatupasayo kutafakari.
Mambo yatupasayo kufanyaje? Kutafakari. Nani amefika? Wafilipi 4, kaka mmoja, kuna mdada kule. Bwana asifiwe. Wafilipi 4 mstari wa 8, tusomeane mambo ambayo Mungu anataka tuwe tunayatafakari. Alafu unaupenda, umeupiga bold, twende kazi.
Tasoma Wafilipi 4 mstari wa 8 unasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kumpendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hili ndilo neno la Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Mambo yoyote yaliyo mazuri, yaliyo mema, yenye sifa njema, yanayopendeza, yanayofaa, tumeambiwa tuyatafakari hayo. Tuyatafakari hayo. Changamoto tulionayo ni watu wachache sana huwa wanatafakari, watu wachache. Wengi wanaenda tu, kama tulivyoamka ndivyo tunavyolala, hakujatafakari chochote, unaishi tu, naenda tu, naamka. Lakini Biblia inasema kila kitu ambacho ni kizuri tufanyeje? Tukitafakari. Wale mapilot walioko huku ndani wapo? Yuko wapi pilot huku ndani? You wanna be a pilot? Okay. Ni jambo zuri, litafakari hilo. Madaktari mpo wapi? Yatafakarini hayo. Fuatilia, ni jambo zuri, si ndio? Sasa kuna Wakristo wanataka sana miujiza kiasi cha kwamba wame switch off uwezo wao wa kufikiri na kutafakari. Wanasema Mungu amesema tusizitumie akili zetu wenyewe. Mungu amewahi kusema msitumie akili? Mungu amewahi kusema msitumie akili watoto? Amesema msizitegemee akili, lakini kutumia akili kwa kumwamini Mungu ni sahihi. Sema kutumia akili. Sema kutumia akili. Tunatumia akili kufanyaje? Sema kufikiri. Allow yourself to think. Mwe watu wa kufikiri. Fikiri. Fikiria mambo mazuri. Biblia inakuambia mambo ya kufikiri. Huo mstari wa Wafilipi 4 mstari wa 8, nenda ka highlight kwenye Biblia yako. Alafu huo unasema haya ndo mambo ambao Mungu anataka niyafikiri. Kila kitu ambacho ni kizuri. Kama unaongea kuhusu kupendeza, kuvaa vizuri na kumpendeza Mungu, Biblia inakuruhusu kuyafikiri hayo. Kama unaongea habari za kufaulu vizuri darasani, Biblia inakuruhusu kuyafikiri hayo. Kama unawaza jinsi ya kuifanya Tanzania iwe kama Marekani, Biblia inakuruhusu kuyafikiri hayo. Mambo mazuri yanayompendeza Mungu, Biblia inakuruhusu kuyafikiri hayo. Lakini usisahau kufikiri kuna kufa na kwenda wapi? Kwa hiyo usiishi kufikiri mambo ya dunia ukasahau kufikiri kuna na mambo ya mbinguni. Yafikiri yote yaliyo mema huku ukimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Na hilo ndo somo letu la leo linalosema Ukristo ulimwenguni. Mungu awabariki sana. Makofi mengi kwa Yesu. Matatu utatu nayo ni utukufu kwa Bwana. Amen. Kuna mtu ana swali? Maswali. Kuna mtu ana swali lolote? Swali? Una swali? Kuna swali? Kama hatuna swali, basi ngoja niwawekee wimbo ambao tutauimba wakati tunamalizia. Nani anaujua huu wimbo? Ndio dhamana Yesu wangu hunipa furaha za mbingu. Mnaujua huu wimbo? Ndio dhamana Yesu wangu hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa na Roho wake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Amen. Basi Mungu awabariki, tuandae sadaka zetu. Mungu awabariki sana sana sana. Tuandae sadaka. Andika jina lako. Girls. Kuna mtu amekuja bila bahasha? Watu huko nyuma. Wakati huo huo tuwe tunalista majina yetu watu tuliohudhuria ibada ya leo. Niweke ile